Jina Thor God of Thunder sio geni kwa watu wengi, kwani ni muhusika katika filamu za Marvel, lakini vitabu vya historia vinaeleza zaidi kuhusu Thor, kwani mtu huyu si muhusika wa kutungwa kama ilivyo kwa wahusika wengine kama vile Spider-Man na Iron Man katika mtiririko wa filamu za Marvel. Na kiuhalisia Marvel wamemchukua muhusika huyu kutoka katika historia za kale sana. Kwa muda mrefu sana Bongo Fasta ilifanikiwa kukuletea historia na hadithi kuhusu miungu ya zamani sana ya Kigiriki ya kale maarufu kama Greek mythology, yaani mitholojia za Kigiriki. Lakini Wagiriki si watu pekee waliokuwa na visa na hadithi za kufikirika za kale. Watu kutoka nchi za Skandinavia pia walikuwa na visa mbalimbali, isipokuwa havina umaarufu kama vile vya Kigiriki. Video hii kuhusu Thor imeombwa na mtazamaji wangu Jimmy Jai, na kama ilivyo ada, Bongo Fasta hatuna hiana, tunakuletea kisa hiki kupitia video hii. Wale ambao bado hawajasubscribe, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele, kwani ni bure kabisa kufanya hivyo. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Thor alikuwa ni muungu katika mitholojia za Skandinavia zamani ambazo zinafahamika kama Nordic mythology au Norse mythology. Kama ushawahi kumwona katika filamu za Marvel, basi utakuwa umepata picha inayokaribia uhalisia wake kabisa. Muungu huyu wa radi anatambulika sana kwa nyundo yake yenye nguvu sana, yenye uwezo wa kupasua miamba na milima. Lakini pia ana mkanda wake unaompa nguvu zaidi. Lakini pia alikuwa na mbuzi wake wawili wenye nguvu ambao ndio walikuwa gari lake, yaani alikuwa akiwatumia kama usafiri, lakini pia chakula chake anapohisi njaa. Mungu huyu alipohisi njaa, aliwala mbuzi hao na kisha aliwafufua tena pale alipotaka kusafiri. Kama nilivyokueleza kuwa hadithi kutoka mitholojia za Kinordic hazina umaarufu sana kama zile za Kigiriki, vivyo hivyo hakuna habari nyingi sana kuelezea maisha ya Thor, mungu wa radi, isipokuwa kuna hadithi na visa mbalimbali kumuhusu, na moja ya kisa ni hiki hapa. Siku moja Thor alikuwa na safari na mungu aitwaye Loki, na kama ilivyo ada walipanda katika usafiri wa Thor, yaani gari la mbuzi wake wawili. Wakasafiri na kwenda mbali sana, lakini ilipofika jioni, miungu hao wakataka kupumzika, hivyo wakafikia katika nyumba moja iliyo katika kijiji cha watu wakarimu. Lakini watu hao waliowapokea hawakuwa matajiri, hivyo hawakuwa hata na chakula cha kuwapatia. Mungu Thor akawatoa hofu, akawaambia, msijali kuhusu chakula, nitawachinjia mbuzi wangu wawili, mtakula mpaka mtaacha, lakini naomba mifupa miiache. Watu walikula na kufurahi, kwani mbuzi hao walikuwa wakubwa sana. Baada ya kumaliza chakula, Mungu Loki ambaye alikuwa katika safari na Mungu Thor akamfata kijana mdogo katika familia hiyo na kumrubuni akisema, Mungu Thor ametupatia tule nyama, lakini amejipendelea kufaidi uroto ndani ya mifupa ile inayoleta afya. Nenda kale na utafurahi sana. Japo Mungu Loki alikuwa anafanya utani, lakini kijana huyu alishawishika. Hivyo usiku watu walipolala, akaamka na kwenda jikoni. Akachukua mfupa mmoja na kuula uroto ulio ndani yake, kisha akarudi kulala. Asubuhi kulipokucha, ilikuwa ni muda wa Mungu Thor na Loki kuendelea na safari yao. Hivyo Thor akafanya maajabu yake na kuwarudisha wale mbuzi kuwa hai. Lakini kulikuwa na kasoro, mbuzi mmoja hakuweza kutembea, mguu wake mmoja ulikuwa hauna nguvu kabisa. Mungu Thor alijua wazi kuna mtu amekula mfupa, akapata hasira kali sana na kuambia, nimewalisha nyama mkashiba, na haya ndiyo malipo yake. Nani alikula mifupa? Je, nini kitanifanya nisiwaangamize familia nzima kwa mlichonifanyia? Kjellfi, kijana mdogo aliyetafuna mfupa, alijua kabisa kinachofuata hapo ni kupigwa na nyundo ya enzi ya Mungu Thor. Hivyo akajitokeza na kukiri kuwa yeye ndiye aliyekula uroto katika mifupa ya mbuzi. Hivyo ili familia yake isamehewe, akaomba kuwa kijakazi wa Thor. Baada ya kusikia hivyo, Mungu Thor akakubali kuwasamehe, ila tu amtibu mbuzi wake, na akaondoka na kijana Kjellfi. Mungu Thor na Loki walikuwa wakiendelea na safari yao, na sasa wakawa pamoja na kijana Kjellfi na wakaelekea kutembelea ardhi ya mijitu. Nchi hiyo ilikuwa na majitu makubwa sana, hakuna mfano. Walipofika katika nchi hiyo, walikuta kuna baridi sana. Hivyo Mungu Thor na Loki na kijakazi wao Kjellfi Wakaamua kutafuta hifadhi katika pango moja lililokuwa karibu yao. Lakini kila walipojaribu kupumzika, walipata usumbufu mkubwa, kwani ardhi ilikuwa ikitetemeka sana. Mungu Thor akatoka nje na kusimama kilimani akiangalia nini kinasababisha ardhi kutetemeka. Kumbe kulikuwa na jitu moja kubwa limelala na linakoroma. Kule kukoroma kwake ndiko kulikosababisha tetemeko la ardhi. Jitu hilo lilipoamka, Mungu Thor akajua wamekwisha kabisa. Lakini jitu hili halikuwa na ugomvi kabisa. Lilipoamka, Mungu Thor akaangalia na akaona lilikuwa limevaa glove moja na glove nyingine ilikuwa pembeni. Mungu Thor alishangaa kujua lile pango alilojificha ndani yake, kumbe ni glove ya jitu kubwa. Jitu hilo likajaribu kunyanyua glove yake na Mungu Loki na kijana Chelfi wakaanguka kutoka ndani yake. Jitu kubwa likajitambulisha kwa jina la Skrymir na likawapa ofa ya kuwa mwenyeji wao, liwaonyeshe nchi hiyo na kuwabebea mizigo yao. Hii ilikuwa ni ofa nzuri sana kwa wageni hao, lakini pia kwa kijana Chelfi ambaye muda wote alikuwa amebeba mizigo ya Mungu Thor. Wakaanza safari kuelekea mji wa nchi hiyo. Wakatembea sana mpaka ilipofika jioni, na sasa jitu kubwa lilitaka kupumzika, na jitu kubwa liitwalo Skrymir lilikuwa limelala. Wakajaribu kumwamsha bila ya mafanikio. Ndipo Mungu Thor akaamua kutumia nyundo yake ya enzi inayoweza kupasua miamba na milima, na ikitua katika kichwa cha kiumbe chochote kile, kichwa hugeuka ungaunga. Thor akapiga pigo moja kichwani kwa Skrymir, lakini jitu hilo likashtuka kidogo na kusema, "Jani gani limenigusa?" Kisha likarudi kulala. Wakaendelea kusubiri kwa muda na mapambazuko yalikuwa yanakaribia. Mungu Thor akazidi kupata hasira, hivyo akaamua kumwamsha tena Skrymir. Thor akatumia nguvu zake zote na kupiga nyundo nyingine kichwani kwa Skrymir. Thor hutumia pigo hilo kupiga majitu makubwa nayo hufariki, lakini alipompiga Skrymir haikuwa hivyo, kwani jito hilo liliamka kama limeguswa na nzi au mdudu fulani. Thor alishangaa sana. Lilipoamka wakaendelea na safari kidogo, kisha likawaambia, "Mji mliokuwa mnautafuta ule pale." Likawapeleka karibu kidogo, kisha likasema, "Siwezi kuingia katika mji ule, kwani katika mji huo mimi ndio mchovu kuliko wote." Mungu Thor alishangaa sana, ikiwa jitu hilo ambalo linaweza kustahimili nyundo yake ya enzi ni chovu na dhaifu kuliko wote, vipi kuhusu majitu mengine atakayoyakuta huko? Mungu Thor alipoingia katika mji huo, alijionea maajabu ya kila aina, kuanzia kushindwa kumnyanyua nyau mzito kuliko wote, pamoja na mtu mwenye nguvu sana kushindwa kupigana na kibibi. Asante kwa kutazama video hii na imani umeburudika, japokuwa visa hivi vinaonekana vya kufikirika, lakini ni hadithi ambazo zimesimuliwa tangu hapo kale katika mitholojia za Kinordic. Tafadhali, ukiwa unahitaji video yote, wasiliana nami kwa kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram wa Justin Shedi, kisha nitumie ujumbe DM. Tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.